Hivi. Unajua kuna kitu ulikuwa unasema kwamba Uislamu, Nuhu alikuwa ni Muislamu, sivyo?
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Sasa Korani ilipewa nani?
Mm. Muhammad
Muhammad wakati gani?
wakati alipokuja.
Kwamba wakati huu Uislamu ulikuwa hakuna Korani.
Wakati gani?
Wakati ule, wakati wa kabla ya Musa, ya Muhammad.
Wakati wa Nuhu.
Wakati wa Muhammad kulikuwa hakuna Uislamu. Yaani wakati wa Nuhu kulikuwa hakuna Korani. Kwa hivyo Nuhu
Wakati wa Muhammad, wakati wa Nuhu kulikuwa hakuna Qur'ani, lakini kulikuwa na Uislamu.
Korani, lakini kulikuwa na Biblia.
Eh?
Kulikuwa na Biblia.
Eh?
Kulikuwa na
Kulikuwa na Biblia.
Eh?
Wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu Biblia itoke wapi?
Yesu mwenyewe haijui.
Biblia ilikuweko sababu Biblia iliandikwa na nani?
Na nani?
Na mitume, manabii.
Mtume gani sasa aliyokuwa? Ngoja, mtume gani aliyokuwa kabla ya Nuhu?
Manabii waliandika.
Ngoja kidogo. Torati, ngoja, Torati nani kapatiwa?
Hata hiyo kuanduka pia tunatumia hiyo.
Musa
Musa alikuwa mbele ya Nuhu.
si alikuwa ni nabii?
Ndio alikuwa mbele ya Nuhu ama alikuwa nyuma?
Alikuwa ni nabii. Na Nuhu alikuwa ni nani?
Nuhu alikuwa nabii.
Nabii.
Nauliza, Nuhu kati ya Musa na Nuhu, nani wa kwanza?
Ni Nuhu.
Aha, kwa hivyo Torati imekuja nyuma. Sawa?
Lakini Musa aliandika Biblia.
Injili imekuja nyuma. Zaburi imekuja nyuma. Sasa Biblia itoke wapi wakati wa Nuhu?
Biblia iliandikwa na manabii.
Aha.
Alafu ikaandikwa na mitume walikuwa na Yesu, sivyo?
Hebu subiri kidogo. Ngoja, ngoja. Biblia imeandikwa na, una ushahidi?
Manabii. Ni kweli.
Uko na ushahidi?
Ndio.
Leta andiko.
Si Musa aliandika?
Sasa nataka kuondoa maandiko bali imesema sitaki akili ya mtu, hapa ni maandiko. Wapi manabii wakaandika Biblia? Andiko gani?
Manabii waliandika Biblia sababu hata hiyo Isaya tulikuwa tunaongelea, Isaya aliandika hicho kitabu.
Sasa wapi imeandikwa?
Si kiandikwa na Isaya?
Sina shida, nataka kuona wapi imeandikwa manabii wakaandika Biblia basi.
Sababu Agano la Kale iliandikwa na manabii.
Mimi sina shida.
Andika.
Agano Jipya, Agano Jipya likaandikwa na
Nasema hivi, yaani angalia. Hawa wote wamekuja hapa, wamekuja kusoma. Sasa kama kuna mahali popote manabii wakaandika Biblia, wanataka kuona ni wapi imeandikwa nao wakasome.
Wewe kwanza umesoma hapa, umesoma Yeremia. Si kiliandikwa na Yeremia?
Wapi?
Si alikuwa ni nabii?
Sasa umesema, angalia, kuna vitu mbili unachanganya.
Sasa
Hapa nazungumzia Biblia.
Biblia iko na vitabu 66.
Sawa eh? Angalia, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Vingapi?
Sawa eh?
66.
Sawa eh? Nani aliyekusanya na nani kawaambiwa wakusanye na waeke pamoja?
Sasa si viliandikwa na vikawekwa pamoja?
Na nani? Na nani?
Chuchubwi.
Nani kaandika?
Ile Timotheo ya pili, Timotheo ya pili kuna ile 4:6. Hebu angalia hapo.
Mpatie afanye homework.
Kuna ile Timotheo ya pili.
Allahu Akbar.
Mimi nakusaidia.
Ile kitu ambayo unataka kusema ni kwamba Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad.
Nakusaidia kidogo. Uislamu hujaanza na Mtume Muhammad.
Kule Maka.
Uislamu hujaanza na Muhammad. Muhammad amekuta Uislamu.
Lakini Korani ilipewa nani?
Qur'ani amepewa Muhammad.
Sasa Korani si Uislamu unaenda na Korani?
Qur'ani Uislamu.